Ambayo ya kuiangalia sana sana manake ni hii hapa, ni hii hapa ambayo ni kwa sasa hivi sasa itakuwa ni kama previous monthly highs sasa, si ndivyo? Ngoja nifute hapa ili nieleweke. Sasa hivi kitu sehemu ya kuconcentrate sana tunaangalia point of interest. Cha kwanza ni hiyo hapo ambayo itakuwa ni kama previous monthly highs, sawa. Ngoja niweke hapa ili tunaelewa. Hii ndio itakuwa kama previous monthly highs. Kwa hiyo nategemea kitu kimoja, kama we will have to move to the down direction, labda mwezi huu price iende ikapitisha wicks huku ishinde kufunga, afu tuone tunapata changes ambazo tunaweza tukarally nazo mpaka chini, lakini kama hicho hakitotokea then we are expecting market kuja katika this point hapa. So currently kutokana na weekly time frame na namna ambavyo imereact na namna ambavyo price imeenda kutokana na namna ambavyo price ime maintain hii trend, kwa hiyo we have a level ambayo ni level hii hapa. We can't ignore this level. It is too good to be ignored. Kwa hiyo kuna probability kubwa maybe price kama ikirudi since imetengeneza new high as in structure kubwa, so probably labda tunaweza tukapata movement ya hivi kwamba price ikarudi katika this area maybe and then tukapata bullishness. That is option number one. Option number two, what if hii hapa level ndo imekuwa ndo imehold sasa price ili iendelee kwenda juu, labda price haina mpango wa kubuy, inataka kusell sasa, inataka tu kumaliza momentum yake, ishinde tu ionekane kwamba imefail momentum pia katika weekly labda na daily, afu then ndo irudi huku, sawa. Then kwa sababu hii ni weekly point of interest na hii weekly point of interest, hizo zote ni weekly. So the near one was this and this was the good point ya kutaka kunani. Lakini sasa hapa kuna option mbili, kwa sababu sisi ni traders, manake we are working on probabilities. Kwa hiyo option yangu ya kwanza ni kwamba price imetoka katika point of interest na imeweza kufanya break of structure na vitu kama hivyo, umeona, imeweza kufanya break of structure nzuri, umeona. So option yangu ya kwanza ni kwamba movement labda inaweza ikaenda moja kwa moja mpaka hapa, either ikafunga juu ama ikashindwa kufunga juu, si ndivyo? Lakini kwa sababu tumepata encounter hapa ya daily na daily ni point of interest, si ndivyo? Kwa hiyo encounter hii ya daily, umeona encounter hii ya daily ambayo naizungumzia hapa, hii hapa, hii hapa encounter hii ya daily, sawa, inabidi umeona hii ni encounter ambayo tumeipata from the daily time frame. Hii hapa, hii encounter tumeipata from the daily time. Nisikize vizuri hapa. Kama encounter tumeipata from the daily time frame, tunarudi pale pale. Kilichoanzisha kwenye daily inabidi kiishe kwenye daily. Sio, tunaelewana? Kwa hiyo maanake kama price imetoka imeenda kufanya retracement kwenye daily, then probably labda inaweza ikaja kwenye point of interest ya daily, ndo tukaangalia namna we have that area hapo ambapo ni also ni eneo la daily. Kwa hiyo maanake tumetoka kwenye weekly then tumekuja tumekuwa encountered from the daily level, then probably price inaweza kwa sababu imegeukia kwenye daily, so ili igeuke hapa haiwezi. Kwangu mimi nilivyokuwa na nimetengeneza common sense kidogo, nikasema hii point ilikuwa ni nzuri sana ambayo labda inaweza ikapeleka market juu, lakini ukiangalia hapa hii point hapo hatuna hata zone flip hapo hakuna, yani hakuna structure ambayo tunasema kwamba hii ni structure, umeona. Lakini tukienda kwenye lower time frame pia, ukienda kwenye lower time frame hii level of course inaonekana vizuri, inaonekana kama ni somewhere ambapo kulikuwa na price imevunja ime retrace na price imekuja ime retrace, lakini binafsi naweza nikasema naipa max sana eneo hili kwa sababu pia ni more discount level. Naipa max sana eneo hili kwa sababu pia hii reaction imetoka kwenye daily level, sawa. Useme kwamba igeuzwe na 4 hour hapa, inaweza ikatokea. Unajua we can't talk about the market. Kwa hiyo probability zangu kubwa sana ninaona na sehemu ambapo mimi I'll be looking for to make decisions ni either price ije hapa Umeona sehemu ambapo naona ni sahihi kabisa na labda naweza nikafanya maamuzi. Price ije hapa, umeona hapa, tajaribu kubuy ili price iende wapi? Iende hapa, sawa. Ila price inaweza ikawa labda inataka ifate point of interest ya huko, haitakuwa na usumbufu kwangu, kwa sababu naamini the bad buy entry is the good sell entry, kwa sababu kama hii level haitakubali na price itakuja itavunja, sawa, then hii loss ambayo nimeipata hapa nitakuja kuirecover kwa sababu the same area will use it to sell to this level here. Kwa hiyo nikipima to risk to reward, na hiyo ndo forex. Huwezi kujua market inaenda wapi. If someone is telling you kwamba mimi najua price inaenda wapi, ni muongo. We are all speculators and we are trying to speculate kwa kutumia probabilistic matter, probabilistic way, like we are creating probability kwamba hata ikitokea umepoteza basi umetengeneza pesa nzuri, sawa. Kwa mfano hapa ukipoteza hapa ni pips kama 20, sawa. Umepoteza ni pips kama 20. Ikitokea market imevunja hapa, obvious hapa unaweza ukariski let's say labda candle itakuja inavunja, labda utakuta high yake inaweza kuwa labda maybe 20 pips again. So umeweza kama umepoteza 20 pips hapa, then price imevunja huku chini, ukarisk the same 20 pips, lakini now the reward is 100 pip. Kwa umepoteza moja, umepoteza moja, umekuja kupata tano. Umepoteza moja, maana umepoteza pips 20. I mean, na I'm talking about risk, labda kama uli risk let's say 1%, umepoteza 1% hapa, price ikaja kuvunja chini, ikaja kufanya retracement katika the same level, sababu the bad buy entry is the good sell entry, sawa. Ukaja kupata tena entry ambayo umeipeleka mpaka hapa 5 ratio 1, maana you will be risking the same 20 lakini umepata tano. Mwanzoni ulipoteza zile 20, mara pili umekuja kupata 100. Ukitoa ile manake umeriski moja umepata tano, ukitoa unapata net profit ya nne. Kwa lugha nyingine, kama ulikuwa umeriski dola buku ukalose, baada hapo ukariski dola buku ukapata dola 5,000, net loss dola 1,000, profit dola 4,000. Ukitoa unapata, I mean, profit dola 5,000, ukitoa unapata dola 4,000, which is you are in profit. Sio, umenielewa? I think this is how we have to look upon this market. Lakini kuna option nyingine pia, ikitokea kwamba market hapa hapa ilipokuwepo hapa hapa ikageuka ikaanza kutengeneza highs and lows, manake we will look upon namna gani hapo tuweze kufanyaje, we will look upon ni namna gani hapo tuweze ku jaribu kujoin kuelekea huko. Kwa yani soko, ninapozungumza market sio according to me. Sasa sijui wengine ambavyo wanaliangalia soko, lakini kwangu mimi ninavyoona soko kama forex ni sio kitu ambacho cha kusema kwamba you learn this way na hivyo hivyo utaenda kukuta sokoni. Na ndio maana hata kwenye mafundisho I always tell people kwamba unachojifunza jaribu kutumia uelewa sokoni, usitumie kwamba nimeambiwa nikiona resistance na sell, nimeambiwa nikiona hichi nafanya hivi. Umeona, lazima uwe na 50-50, maamuzi yako lazima yawe 50-50. Ikitokea hivi nitafanya hivi, ikitokea hivi sitofanya hivi. Na ndio maana binafsi I trade one pair. Why? Because najua nikikosea hapa, yani for example unataka kubuy afu ukapigwa stop loss, majibu ni mawili tu, it's either umewahi kuingia market haijafika point ambayo inabidi uingie, ama umeingia katika direction tofauti. Hakuna jibu jingine zaidi ya hapo. Kwa ni wewe sasa kwenda kurudi nyuma na kuangalia nimefanya kosa gani kati ya hayo mawili, na then it is easy to correct the next trade. So hiyo inakupunguzia probability kubwa ya kupata malosi yanayofuatana fatana. Sawa. Nakupa mfano, umepata leo loss, umepoteza moja, umegundua kosa lako liko wapi. Next trade umetrade umepata tatu, net profit ni ngapi hapa? Mbili. Umeona? Umeenda umefanya tena kosa jingine, umepoteza moja, ukafanya tena ukajua namna ya kucorrect, umepata nne, net profit hapo ni ngapi? Ni tatu. Sijui umeona? Kwa hiyo utakuta tatu jumlisha mbili uliopata, kwa hiyo unajikuta you are making mistakes. Yes, mistakes is part of trading, and if you make mistake you will know Hapa nimefanya mistake, so I have to correct my mistake in this way. Lakini you are still progressing. Kumbuka wewe bado unapata profit, still unapata loss, unapata profit. To be honest, yani utakuta mimi nikijifanyia analysis, for example, nikiwa nimechukua trade 10, analysis zangu trade 10, unaweza ukajikuta win rate yako inakuja 50%, 60%. Sometimes utakuta market imekaa kwenye trend, imekaa imenyoka hivi, ndio unakuta hadi 70, yani ndani ya trade 10 umemiss tatu, saba zote zimeenda kama ulivyokuwa ume nanili. Lakini trust me, with only 30% win rate, with the minimum risk to reward of 3 ratio 1, you are profitable trader. So ukiwa na 40% win rate, wewe uko mbali. Umeona? Shida ni kwenye namna unavyo riski na namna ambavyo unapangilia kufungua trade zako na namna unavyo trade. Wewe una mapea 80, una mapea 20. Pair hata unapoteza, ukiuliza kwa nini ile ilienda kwenye loss, unashindwa hata kujijibia kwa sababu yani uliitega huko ilivyokufyatua fresh. Wewe una deal tu na zilizokuwa kwenye winning. The end of the day unakuja kuangalia zilizokuwa kwenye winning, umefungua trade 10, zilizokuwa kwenye winning zenyewe zilikuwa tatu. Tatu zenyewe umefunga funga tu hivyo, ulizo lose umelose vibaya vibaya vibaya, hata una muda wa kukaa na kulianalyze ni kitu gani umefanya. Lakini I'm not saying kwamba na nyie mtoke mwende mkatrade pair moja. I'm talking about mimi, how I find comfortability in trading, kwa sababu I believe the primary aim ya sisi kufanya hivi sio kuonekana una trade pair nyingi. The primary aim is you to come here and make something out of the market na kutengeneza pesa, kutengeneza kibunda. Okay? So badala ya kufungua mimi pair tano, ile leverage yote ambayo au ile lot size yote ambayo nilikuwa ninaweza nikaitumia kote, yote naielekeza kwenye Euro USD. So una lose dola 500, ukiwin una win dola 1500, labda dola 2000. It's good kibongo bongo bana, hapa umeclose tena dola 2000 profit, labda hiyo unaipata kwa wiki. Ukifanya hivyo mara mwezi, si mshahara wa mbunge hapa. Umeona? Kwa hiyo tulia sokoni, tuliza akili, tuliza akili, think in terms of buying, buyers and sellers, think in terms of that. Umeona? Nunua kwa sababu unajua okay, hapa sasa hivi tunaona momentum. Yani hata kama huwezi kuweka the buyers and sellers concept, but think in terms of momentum. Price ikifunga above swing point, manake we are probably going to continue with the movement. Okay, so jua namna ya kuangalia hizi point of interest. Kwa kama there is something you want to move away with katika session ya leo, ni kitu kimoja kwamba point of interest ambao we are talking about, especially higher time frame, daily, monthly and weekly, sawa, they have to correlate, inabidi ziende sambamba, sawa. You want to see bearish, you want to see losing in momentum from the higher time frame to the lower time frame, I mean to the higher point of interest to the lower point of interest. Na hiyo point of course nimeiandika kwenye kitabu, ni one of the best point. Nasema inabidi uone momentum change inatokea huku juu, yani huku kukubwa huku, observe momentum change, itakuwa ni rahisi wewe kufanya maamuzi kwenye lower time frame. Umeona? Kwa sababu it doesn't matter if you're buying, it doesn't matter if you are selling, what matters is, are you making money from the decision you're making? It doesn't matter you're going into a counter trend, it doesn't matter you're going with the main trend. The question still is, are you making money in the decision you're making? Are you consistent? Maana nikisema are you making money, you can make a loss, and which is fine. Are you consistently, is your graph moving up? Ama ni wewe ni kufungua, ama wewe ni kuzungumza kuhusiana na news, imefanya hivi, imefanya hivi, imefanya hivi, imefanya hivi hivyo. Think logically. Price action can give you that logic. So that is the concept of today. Jua tu kwamba kinachoanzia kwenye daily kitaishia kwenye daily, kinachoanzia kwenye weekly kitaishia kwenye weekly. Umeona? Ehe. Na kinachoanzia kwenye monthly lazima kionyeshe if the same effect ionekane kwenye weekly na kwenye daily, ndo ili sisi tufanye nini? Tufanye maamuzi. Ni mfano tu hata corona. Wewe corona imeanza huko, sisi tulikuwa tunapiga story tu huku Bongo, au si? Kwa sababu ilikuwa mbali huko, yani kama monthly time frame China huko mbali huko. Lakini corona ilivyosogea sogea labda hapa Maulaya Ulaya karibu na Afrika hapa nini, ndo kama weekly time frame hapa.
Tukawa tunaambia tu bana, janga lipo duniani, tujihadhari nini. Iliposogea tu hapo kwenye daily hapo Bukoba Bukoba, watu waliokuwepo kuwepo mikoa mikoa huku Dar es Salaam Dar es Salaam huku mabarakoa manini hivyo hadi vijijini huko, kwa sababu tunaona kabisa hii chuma imeanzia mbali. Kwa hiyo sasa hivi imesogea, ipo karibu, probably inaweza ikatu affect huku kwenye lower time frame. That is the simple example you can use. Kitu kikiwa mbali unakiangalia, the problem is usikiache. Ukikiacha, usipokiconsider kinaweza kikaja kikakuflash, kwa sababu kinakukuta wewe ndo huko umejiandaa kubuy, umeona support imenyoka, unajiandaa kubuy, kumbe momentum ilikuwa imeanza huko mbali inakuja kukufyatua, unaanza kulalamika, oh, mentor kanifundisha, kaniambia ukiona liquidity engineering, wenyewe ndo anaitaga liquidity engineering, nifanye nimefanya imenifyatua, kumbe unakuwa una tu akili timamu. Kwa hiyo forex is all about connecting information. Connect information, akili yako inabidi ichangamke. Nadhani ndio biashara ambayo watu wanatumia akili nyingi sana kufanya forex, na ndio maana hata reward yake pia ni kubwa. So think like that, fikiria kabla ya kufanya maamuzi yote, think, fikiria, fikiria, hapa nikifanya hivi, je, likinigomea nafanyaje? How will I, yani revenge ambao wanaizungumziaga watu ni ile umesell hapo imekukataa, umesell tena hapo hapo imekukataa, yani bila kuanza kurealize kosa lako lipi, umeona? Lakini you can revenge a buy trade ambayo ilikunyosha, basi wasema ulininyosha, sawa, basi ngoja niendane na wewe unavyotaka, na una sell, umeona? Na ni maeneo yale yale tunasemaga a failed resistance is a good support, a failed support is a good resistance. Simple. Yani in forex you just need to know about the point of interest. You just need to know the support and the resistance. You just need to know the support that turned into resistance and resistance turned into support. You have to know areas which were tested more than once na price ikavunja. Kama ilikuwa ni support level, kama ilikuwa ni area of buy side liquidity, inakuwa a good area to look for buys. Kama ilikuwa ni area of sell side liquidity, inakuwa a good area to look for sell. That is simple as that. Lakini how to define that ni kuangalia na haya machati, kuweka hizo probabilistic events na vitu kama hivyo. Of course lazima uwe una akili timamu, umeona? Kwa hiyo binafsi I wish you the best in the upcoming week. I hope this touches someone. I hope this opens up someone's head. Lakini make sure unasikiza kwa makini, ikiwezekana rudia, umeona? Make sure you unaenda kuangalia mifano kama hii katika pair zako unazozitrade huko. I hope this is gonna inaweza ikaenda kukuongezea kitu kimoja, umeona? Lakini kitu kingine pia kabla sijasahau, hii ni kitu cha kwanza ambacho nataka nikielezee kwa sababu it's been a long, so hata leo long, hata video ikiwa long leo sio kesi, si ndivyo? Kuna kitu kimoja ambacho pia nataka niongezee, nilishawahi kukizungumza. Jamani, if you are making any decision sokoni, kama unafanya maamuzi yoyote sokoni, make sure unafanya maamuzi on the same trend. Yani tafadhali make decision on the same trend, inasaidia sana. Unajua watu unaweza kujikuta unajua forex lakini hupati entry. Unajua kwa mfano umeona hii hapa inaenda huko juu, alafu price inarudi huku chini. Yani make sure kama unatafuta entry, entry tafutia hapa. Kama unatafuta sijui flip levels sijui ni tafutia hapa, usianze kuanza kumark sijui huku nini, yani hii itakuvuruga vibaya mno. Tafutia on the same trend, okay? Tafutia on the same trend, hiyo itakusaidia sana. Umeona? Yani kwenye reversal, yani kwenye kesi ya reversal tu ndo hii hapa, kama price ikifika ikishindwa kufunga hapa afu baadaye ikavunja, maanake hii area probably ndo ya kunania hapa. Baada ya hapa, yani entry unatafutia humu, yani humu, yani kwenye the same trend hii, the same trend. Kwa kama hapa hii ni zone flip, lakini kama ikionekana kuna level nyingine ipo ndani zaidi huku, maanake we tunaenda ndani zaidi afu ndo tunatoka huku nje. Yani make sure you make decision on the same trend, itakusaidia sana kufanya maamuzi on the same trend kwa sababu unakuwa on the recent market. Sawa hivyo.
Kuliko unaenda kutafuta sijui, yani utakuta mtu mwingine, mtu anakwambia sijui, halo, inakuwaga ni ngumu sana.